Hey yo, what's up people? Hapa ni Heroes Entertainment 254 na ndani ya Heroes TV leo tunakuletea yani manze hii program ni amazing. Tunataka kupiga story, tunataka kupiga moshene. Leo tunataka kubonga about boy child. Boy child empowerment. Manze maboys wametupwa, yani maboys hakuna mtu anawajali, wana go through a lot, hawana msee wa kuzungumza naye. As in, ama demo watujali, wamadha watujali, gava pia itujali. Sasa sijui tutafanyaje. Ni high time pia si tubonge kuhusu hii story. Ama aje Clara?
Ah, hiyo ni uongo.
Ni uongo?
Guy kabisa.
So leo tunataka tupige tu story. Clara anakataa. Niko sure. Okay. Fei, unasemaje hii story?
Yeah, mi na agree na your point. Most boys out there wameneglectiwa sana. So it's that time kitu ifanywe kuhusu boys. Juu most of the things we talk about girls, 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 boys hawaongelewi. Unasikia ati boys ni wanaume, wafai kulia, wafai kukaa kwa nyumba, like they have to look for work ndio walishe dem kwa nyumba. But still mademu wanaweza work pia, si ndio?
Mwanaume anafanya nini kwa nyumba?
Yes, nakubalia.
Mwanaume hafai kukaa kwa nyumba.
Mwanaume hafai kukaa kwa nyumba. Mwanaume anafaa kwenda kwanza, mwanaume hata anafaa kulala nje.
Mbona sasa?
Sawa, eh.
Yeah, reason being.
Kuwa mwanaume, ai,
Mwanaume ni binadamu. Sasa
Okay, unajua the thing is, the thing is tukianza kuangalia kwanza pale mwanzo vile God alicreate Adam, Adam ndo alikuwa wa kwanza, meaning yeye ndo aliachiwa responsibility.
mwanaume bwana anafaa kung'ang'ana, kujituma.
Za kufanya nini?
Hata vile God alikuwa anapeana ile responsibility ya kuname animal, Adam ndo alipewa ile responsibility na alikuwa mwanaume. Na vile na God akakuja akatoa ubavu wake akapea Eve, sasa ndo akakuwa mwanamke.
Yeah.
So inamaanisha bibi, any lady and a man anafaa kuwa protected. So ni responsibility ya mwanaume kutoka kwa nyumba aende atafute, juu mimi ni ubavu wako, tafuta
Hapana.
Okay, let me tell
ulete.
Ngoja.
you.
Yeah.
Si eti unajua nyinyi mnatumia excuse eti oh mwanaume ndio aliumbwa wa kwanza nini nini.
No.
Kwani imeandikwa wapi? Okay.
Mose, let me tell you.
Eve amesema, ametumia example mzuri ya Biblia, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Adam aliumbwa wa kwanza.
Uh-huh.
Eve aliumbwa kama msaidizi.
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 Sasa ili amsaidie. Does it mean sasa Adam anafaa afanye kazi yote? Alipewa kazi ya
No, let me tell
Ah
kuname ndio.
you.
ah.
Let me tell you, Mosese. You see, like, a man is obliged to protect, while a woman is obliged to submit. You get?
Mhm.
So, a woman anafaa kusubmit to her husband. That's why when you marry someone mwenye anataka kuwa kwa juu, the head of the family, unapatanga inavurugika.
Eh.
At the same time, a man should be protecting. So, why should we protect you if you are the one who should be protecting us? Like, what's the point?
Yes.
No, we are not saying you protect us.
Yeah.
Point iko hapa ni hii. Sometimes umesikia amesema eti mimi nakubaliana na point ya Fei. Fei amesema mnasema eti mwanaume hafai kulia. Mwanaume lia bana, kama uko na kama umeumia
Uh-huh.
Bwana, lia.
lia.
Sasa ukishalia.
Ngoja kwanza. Mwanaume anafaa kulia, unaona?
Si ni ukweli?
That's why tunasema
Nyinyi roho ngumu.
Lakini hatoi machozi, lakini hatoi machozi.
hapana.
Thank you.
Mwanaume kama ni kulia we lia bro.
No, let me tell
Unacheki?
Mwanaume
Mtu
you.
Zi zi zi, unajuaje?
asikwambie eti oh man up sijui whatever.
Mose,
Hiyo ndio inafanya.
Mose, Mose, najua aje, kitu ya kwanza ni
Moses.
natumia iko side gani?
mimi niko tu na swali. Sisi wanaume tutapewa frontline siku gani? Take for example tu hata hapa saa hii mademu wamekaa mbele, sisi tumekaa nyuma.
Thank you. You see, as in, pia si ni binadamu. Unaona vile sasa unachekie vile pia sisi we care about you, unasikia babe I love you whatever, oh babe sijui nimekubuyia zawadi.
Kwani sisi mademu tusemangi nini mabebi?
Aki walai madem siku hizi imekuwa like nyinyi ndio magangster, yani I'm just
Ai. Hapana. Hata mimi naambianga babe, babe, I love you.
Acheni niwaambie, acha nitetee hawa kina dada, lakini
Clara, na si babe peke yake tu, hata ati hujui mnapendana. Hii mambo na babe sijui kubembelezwa inaanzianga mpaka shule. Ona for example, dem ameandikwa noisemaker kwa list, akienda kwa ofisi kama mwanaume kaa akuko.
ona, lazima tubembelezane mademu.
Anaanzia ulipiga kelele kwa nini?
Ngoja.
Ulipiga kelele.
Unataka ubembelezwe?
Lakini mwanaume hata ulizangwi ngoja uongee kofi.
Ngoja, wewe unataka ubembelezwe? Unataka ubembelezwe? Unataka ubembelezwe?
Ah, hujaipigwa kofi kwa shule.
No, let me tell you, Fabi.
Ngoja, hiyo ni shule.
Sasa, so, in
Unataka
Cheki.
short unasema mwanaume hafai
ubembelezwe?
Ah ah, cheki.
kubembelezwa?
Na wewe unataka ubembelezwe?
Ngoja.
Ah ah, hata ukiangalia kwa Bible, mimi na refer tu bado kwa Bible.
Wacha Bible kwanza.
Ah ah, ngoja.
Acha Biblia. Unataka ubembelezwe?
Si ndio?
Ah, ngoja. Hata
Unaenda monthly period wewe, una attend monthly period.
Hiyo sio issue, pia mimi natafuta.
we.
Sasa
Wacha niwaambie, unajua
Ai wewe.
story ya monthly period zimetokea wapi?
zile vitu zenye mademu pitia.
Pesa buda, mimi ndio pesa ya familia. So lazima nibembelezwe venye pesa
Unajua,
Cheki.
inabembelezwa.
Cheki, mi bado nikiingilia tu kwa Bible.
unajua zile vitu zenye mademu pitia.
Okay.
Inafaa
Hey, hey.
Haya, okay, wacha tusikize Clara.
tunawachunga, unaona?
Tukiingilia tu bado kwa Bible.
Sawa, sawa Clara.
Man vile aliletwa kwa vile tulikuwa tunatolewa kwa
So as I was saying, Mwanaume sometimes mwanaume pia ni binadamu. Naelewa? Haimaanishi ati sasa mwanaume pia go through stress and whatever. Hii mambo ya kubembeleza pia mwanaume anafaa abembelezwe ama namna gani?
No, okay, Moses, let me ask you something.
Hapana.
Mhm.
Okay, like, before I ask you, we don't dispute the fact that men go through shit. We don't dispute the fact that men go through troubles.
Mhm.
What you're disputing is the fact that mnataka kubembelezwa, the fact that mnataka kutreatiwa as soft as ladies do.
Mm.
Because, okay, like, naturally, scientifically, biblically, everywhere, like, girls are naturally soft. Girls are more, tuseme fragile, kinda. So you can't expect us to treat you the very same way we treat girls. Like, it can never happen.
No, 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 Naomi.
The second thing is, let me tell you, Mosese, like, if we are supposed to protect, to be protecting your feelings, to be protecting your fears, to be available for you, like maybe 24/7, who is supposed to be doing that to us?
Mhm. Okay, let me tell you, Naomi.
Okay, like, let me.
Ni sawa. Mimi nakubali na wewe kabisa. Naona you see hiyo story yote ya kutojali wanaume, boy child, naelewa ndio inafanya unapata ule kijana pale mtaani. Sababu ana go through shit, hana mtu wa kuongelesha. So the best way ni apite mtaani apatane na vijana the bad company wampe maybe madre aanze kutumia weed, aanze kutumia, unacheki, aanze kusmoke, aanze kula jaba, unacheki, aingie into drugs ama aingie into crimes, unacheki, ama commit suicide.
Mm-hmm.
Reason being ni ana mtu wa kuexpress
Acha
No,
feelings kwake, unaona,
nikwambie,
no, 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 no. Hapo hivyo
ana mtu wa kuongelesha,
hapana.
napinga kabisa.
unaona. So it's high time pia boy child.
Cheki Moses, Moses.
Unajua mtu kuingia kwa hizo vitu ni kupenda kwake, unaona?
Yeah.
Mtu aongeleshwe, unajua ng'ombe ni ng'ombe tu. Mtu aongeleshwe asiongeleshwe, kama anataka ako na hiyo.
So unajaribu kusema boy child ni ng'ombe ni ng'ombe.
Ni ng'ombe.
No, yeah, no.
Huyu jamaa.
Ah, ah.
No.
Cheki, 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 huyu msee.
Actually, si ng'ombe.
Okay, tunajaribu kusema
Kwanza ndio ujue msee ndio ng'ombe ya kwanza.
Eh.
First ametuacha si wanaume, ameenda side ya wanawake.
Alafu
No, he's not the point.
yeah, you know.
Second, ameniuliza kama mimi nanyesha, unaona?
By the way, I love this Eh?
Ati mwanaume unanyesha. Wewe unataka compare kunyesha once per month na kufanya hustle from Monday to Sunday.
Now let me ask you, Fabian.
Okay, kitu najaribu kufanya, kitu najaribu
Even girls do hustle.
Fabian.
kusema.
But hustle yenyu utacompare hustle ya mwanamke na hustle ya mwanaume.
Okay, kitu najaribu kusema, unaona madem.
Ona Fabian, let me ask you.
Yeah, unaweza compare.
Another point.
Kwani si wanawake kuna wenye wanaendanga, kuna wenye wanaenda nini jua kali.
Mmesema ati girls are fragile. They need to be
fragile.
By the way, ni ukweli, wanafua
forgiven.
Now let me ask
Girls,
watakiwe
you.
wewe ukienda duka, mimi niko na swali, wewe ukienda duka, unachukua ile kitu weak ama unachukua kitu strong?
Hakuna, hakuna.
Now let me ask you, Fabi.
Hujanijibu, Naomi.
No, no. Obviously, you take what lasts.
Alafu
Unachukuanga kitu strong ama unachukua kitu weak?
Is an egg weak or strong?
hiyo kitu wiki ni bei kali sana kuliko kitu strong.
Okay, point yako ni gani?
Umesikia?
Point yako ni gani?
Point yangu ndio hii.
Mm.
If we are strong, ukienda, for example, ukienda kwa duka, unataka kuchukua kitu yenye iko smart, si ndio?
Mm-hmm.
Ehe, ehe.
Unataka kuchukua ile kitu yenye iko strong yenye italast. If men are strong, then we should be given
Inapendeza, si ndio?
Let me ask you.
the first priority.
No, let me
Thank
We
disagree with you.
you.
Fabian, no,
should be on the front line.
Thank you.
no. Let me
Wacha
Thank you.
ask you.
nikwambie,
Ona, Fabian,
Okay.
huwezi compare nyumba ya glass na nyumba ya mawe
in real sense,
Wewe pande
bana.
Okay, what are you saying?
Nyumba ya glass
nyuma wewe. Sisi tunaongea
Wait, wait.
Mosese,
inafaa itunzwe, unaona,
Now, Fabi, Fabi.
Mosese,
Sawa, wait.
with care. So iko hivi.
Wait,
Sema.
Mosese.
unamaanisha unasema nini?
Mimi kitajaribu kusema hivi, unaona mademu, yani wako delicate, wako wanafaa kutunzwa, unaona?
Mhm. Mhm.
Kwa zile vitu wao pitia.
Mhm.
Aha.
Huyu ndo mwanaume
Alafu
Thank you, thank you.
basi.
Mwanaume kama mwanamke.
wanafaa kuwe treated like
Mosese, let me disagree.
Cheki, huyu ni mwanaume.
It's alright, it's alright.
unafaa hata wewe chali.
No, let me disagree.
Okay, here we are talking about men.
Let me tell you.
Unacheki?
Let me tell you.
Yes.
Mosese,
Yeah, we are talking
We are not
let me tell you.
about men.
You see,
talking about women, we are talking about men.
Women. Okay.
when you decide to go into details, for a fact, women go through
Mhm.
Alo.
shit.
Mhm. Also men go through shit.
A lot. No, I'm not disputing the fact that you're going through shit.
Mm-mm.
I know that and I understand it.
Yeah. Mhm. Mm.
But women naturally and every they go through shit kushinda men.
Hebu niambie.
That's why the attention mostly
Eh bana.
Mhm.
imekuwa kwa wasichana.
Mhm.
They go through, tuseme, okay, rape cases mostly inakuanga 90, but I don't dispute that men get raped.
Wanawake wanabeba mimba miezi 9, wewe unaweza beba nini miezi 9 kama si
But 90% of the people who get raped wanakuanga madem.
Okay. Hebu tusikize Naomi.
90% of people who hukuanga involved into this family violence or kind of stuff inakuanga ni wanawake. And kwenda tu zile obligation sasa as a woman, or the responsibility as a woman. The woman is supposed to make a home, she's supposed to make good children, is supposed to be pregnant, I
Mhm.
Dema anaongea poa sana.
don't know how many times, is supposed to go through like a hell of thing.
It's okay, Naomi. It's okay, Naomi. Do you know why it is?
So what I'm saying is, no, let me tell you, the point is because of what girls wanaenda through, that's why wanapewa that much
What are you saying?
Baby niambie nikusikie.
attention. You get?
Yeah.
You see?
Vitu kama gani? Vitu kama gani?
Yeah, we are not disputing the fact that you go through shit.
It's okay, it's okay, Naomi.
We don't.
It's okay, okay.
But we go through more, you see?
It's okay.
So that's why the attention
Vitu mingi sana.
Okay, let me tell you.
inakuwa mingi zaidi.
Do you know the reason why you feel like only women go through a lot?
Kwanza hiyo point imeniuma sana.
You see, why only girls go through a lot?
No. No.
The reason why ni men don't speak up. Do you know why?
Hakuna mtu amekataza
Why don't you speak up?
Wait, the We are not speaking up because if I tell you as a good man, you like I'm a man
Acha nikwambie.
Wataanza tunalialia.
up, man up, wacha kulia, you see, be strong, you see.
Hapana. Hapana.
So no need of telling you because
Okay, let me ask you, Mosese, how many times umetry to open up na mtu na akakwambia the same thing?
several times, several times,
Hapana.
Then choose your circle.
and someone will tell you just you will be okay, usijali.
Choose your circle.
Hapana, tafuta mtu mwingine
Imagine.
So acha nikwambie, unataka kuwa ule chali mwenye abembelezi wanawake.
by the way.
Huyu kwanza huyu ni mwanaume.
Hiyo utakosa bibi bwana, utawahi.
No, I'm not saying.
No,
Okay, I'm not saying.
Lazima wabembeleze bana.
Alafu unasikia point yake.
Hawa watu lazima wabembelezwe.
Ati unasikia point yake. Ati unabeba mimba miezi 9. Wewe unakompea kubeba mimba miezi 9 na mwanaume kubeba familia maisha yote.
Na kuiweka hapo. Hata kuiweka hapo ni kazi. Unajua we are all equal, we are all human beings. Hiyo mimba iko hapo, ujauzito, si ni ukweli?
Miezi 9, 9.
Hiyo ni kweli.
Hiyo kukua hapo, si ni mwanaume aliiweka hapo? Ni kazi pia kuiweka hapo.
Na ni kazi kuiweka, alafu kulea
Kubeba ni kazi na ni kazi kulea.
Ai, mi bado siagree na nyinyi bana.
miaka yote, miaka yote, man the head of the
Siagree na nyinyi.
Okay, let's listen from Fei.
family, man, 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 everything man. Hiyo familia bila man, hiyo familia iko broken.
Fei maybe ako na point.
Acha nikwambie, kuna mafamilia mingi zimesimama na wanawake peke yake.
Uliona?
Yeah, ziko.
Mingi sana.
ona, ngoja, ngoja.
Na point.
Ziko.
Unaona wanawake hata siku hizi wanaga haja na wanaume ati nini. Wanaweza jisimamia, unaona?
Yeah.
Wengi sana.
Thank you.
Mose,
No, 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 no,
Hiyo ilikuwa
Mose,
no.
kitambo.
Mose, sikatai msee ako na point.
That's a lie, that's a lie.
Kuna familia zina stand na bila mwanaume kwa hiyo familia, lakini umeona hiyo familia ni familia inakaaje?
Mingi sana.
Familia weak.
Very stable.
Hiyo ndio inaanzaga kutoa wajinga wenye kwa hii dunia wote.
No, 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 hapana.
Hii ndio inatoa wanaume mang'ombe kama hawa.
Hapana, hapana, hapana.
Umeona? Eh.
Okay, sawa. Okay, guys. Wacha tusikize, wacha tusikize.
Aye.
Ona, mi venye huyo alisema, okay, venye wamesema ati ulisema wanaume wanaweza commit suicide because of kuneglectiwa, si ndio?
Lisikize Fei, Fei. Yeah, very true.
Yeah, huyo akasema ati mwanaume anafaa jikaze, si ndio? What about ule dem anaenda ana commit suicide, attention yote inakuwa kwa huyo dem.
Unajua kwa nini ana commit
But huyu boy,
Mwenye
suicide?
Wait, wacha amalize.
alicommit.
Wacha amalize.
ngoja, but huyu boy ata commit suicide, aanze kuongelewa sijui oh amecommit suicide juu ya hii
Ngoja, ngoja.
Ati ni mshenzi.
juu ni eh?
Mwanaume ana commit suicide.
Let me ask you, ngoja
Mwanaume.
Uka amempigia makofi.
ngoja nikuulize.
Aya aje.
Huyu.
Without this man, ona bila huyu mwanaume, wallahi huyu dem ange exist.
Ndio hiyo.
Juu rib ya huyu mwanaume ndio imetoka ikiwa kwa huyu dem.
Ndio exactly.
So without men, ngoja.
Hiyo ni myth. Thank you, thank you, thank you, thank you.
I
Ay, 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 ay.
Okay. What?
Clara amesema vizuri, mwanaume rib yake ilitolewa ikikuwa kwa dem.
Thank you.
Kama hiyo rib haingetolewa, wallahi dem angekuwa.
What do you have to say? What do you have to say?
Angekuwa
Hatungekuwa kwa hii world.
No, okay, point is not
Okay, okay, okay.
What?
existence.
Wait, wait, wait.
The argument.
What do you have to say, Clara?
Mambo na kutoa rib hiyo si issue.
It's an issue.
Yeah.
Yeah, hiyo sidhani kama
It is.
Okay.
No, you.
Si, okay, ilikuwa ni God ndo alikuwa anaumba hivyo. Na the fact that mwanamke alitolewa hiyo rib ilitolewa kwa mwanaume. The first thing he made
si basi hiyo ribi irudishwe basi.
No, nimekumbuka.
mwanamke
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mose.
Na hakuna kwa
Wait, what?
Mose.
Bible kwenye God alispecify akasema mwanaume anafaa kuneglectiwa kwa hii world.
Yes.
At the
Hakuna, hakuna.
hapana,
same time kuna penye imeandikwa kwa Bible ati mwanamume will
point, point, point,
mwanamke yeah.
toil, sweat.
Si mnaweza rudisha hiyo rib.
Yeah, by the way, hata wanafaa kuwa strong
Yeah, you see, sweat.
Sasa hiyo rib mnataka
akisweat afanye kazi
What?
mrudishiwe.
Yes.
zote.
Yes, nakubaliana na
Okay, guys.
So
nyinyi.
point, point,
generally, no,
It's okay, guys. It's okay.
point.
Moses say, you see, according to
God akitoa hiyo rib ya mwanamke aliona tuko lonely, si ndio? We need attention.
Yeah.
Ndio akaumba nini?
Yeah. That's true.
Mwanamke atupatie
let me tell you,
That's true.
attention
You can't survive with these
Yes, and support.
no,
yenye
ladies.
Unaona?
mnatunyima.
Pia Mungu
Ah, it's okay, it's okay.
In a very simple term,
Ah, it's okay, it's okay.
ngoja, ngoja, ngoja point yangu.
hamwezi survive bila hawa mademu.
Yes, hatuwezi
Azi, tunataka attention.
Yes, hamwezi survive.
We need
survive.
All right, attention please.
attention.
Without these ladies
Attention.
Attention,
Hakuna.
hamuyuko, you are nobody.
attention. Fei ako na kitu ya kusema.
Hebu shikilia vitu.
Attention. Before Fei aseme kitu, before Fei aseme kitu, wase wanasikiza hii show pale hivyo. Wase wanasikiza hii conversation. What I want to tell you guys, ingia kwa comment section yetu pale hivyo. Tuambie what do you think? Live Instagram at heroes254, Facebook Heroes254, Heroes TV, Facebook Heroes TV, Instagram. Tuambie what do you think? Men are men being neglected? Ama ni story tu tunapiga ama ni uongo? You see, unaona before hata tuingie hapo hiyo story ingine.
Ona.
Unapata hii issue ya like dem ameachwa na boy, unaelewa? Anaanza kusema oh, umenitumia, ndio umeniacha, sijui nini.
Exactly.
Let me ask you girls, kwani kwa hiyo relationship, Fabi, it's a man and a woman or a boy and a girl, si ndio?
And yes.
Sisi wote tuna feel the same way when we are in relationship. If we feel good, we feel good.
We feel good.
Sisi wote, si ndio?
Yes, yes.
If we feel wait, wait.
no, let me tell you.
If we feel bad, we feel bad.
If you feel bad, we feel bad.
Na si na
Hai bana,
Ah ah, ah ah.
unaona, mbona dem uanze kusema eti wewe umenitumia sasa
hapana, hapana.
Let me tell you.
umeniacha? Kwani mimi huko unanitumia?
Tumemtumia.
Nikwambie, Mose, let me tell you, for example, you see a guy, mostly, almost 80% of them wanakuanga na this list of madem.
Mimi huko unanitumia? Eh?
No, msini interrupt please. I want you to understand this one.
We are not interrupting. Let's listen to her.
So kuna kuanga na this kind of guys, I'm not saying all, but a greater percentage of my guys wanakuanga hivi.
Mhm. Mhm.
They have a list, tuseme six. You get six ladies.
Mhm.
So wanajua vizuri at the top of that list ni ule mama, ule wenye uwezi acha, ule wifi, unaona.
Mhm. Mhm. Okay. Okay.
But sasa hao wengine wanakuanga like huyu ni wa huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Huyu nikiboeka ni backup plan.
Huyu dem ni mwerevu.
Unaona?
Huyu ulisoma wapi? Huyu dem ni
No, wait, wait,
Ude
mwerevu sana.
don't interrupt, please.
mako side yetu.
Ngoja, rest ni mimi.
No. The third one, maybe Fei akatai kushika simu na Clara is not available, so Naomi is available, you get.
Okay.
So, okay, tuseme if the main chick tuseme was Tracy.
Mhm.
Tracy amekanga hapo kwanza, unapatanga most of the cases Moses ndiye anabebelezanga Tracy, you get.
Mhm. Mm.
But what you don't know with girls is when they decide to be with you, when they decide to settle, wanatakanga the thing.
Ona, wacha
No, stop
Okay.
Ona mimi
disputing.
acha niwaambie kitu dem
I'm not
Amalize.
anajaribu
Wacha
done. I'm
kusema.
amalize. Wacha
Huyu dem
not done.
amalize.
No, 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 wait,
anajaribu kusema.
ngoja, wacha malize.
wait, let me get finished with this one.
Maliza.
Mhm.
So unapatanga most of the time ni Tracy ndo main chick. You get, like, yeye ndo main chick.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hao wote ni side chick from Clara, Fei, Naomi here, we are side chick.
Mm.
So pengine mimi nilienda deep, unaona, nika fall in love, unaona.
Mhm. Mhm.
And I wanted forever, I wanted this to stay.
Mhm.
But wewe kwa mind yako, pengine I'm the fourth one.
Mhm.
So Tracy sipo work out, next option ni Clara. Unaona? Clara akibangaiza ni Fei, unaona.
So what's your point?
So point yangu ni the moment utani so my point was,
Wacha nimwambie point. Continue, continue man.
Mhm.
Mosese, you see, the moment yenye inakuwa like kind of option to you and to you you're my priority, you get.
Mhm. Mhm.
That's where natokanga juu nikishaona hii kitu work out, because kuna kwanga na those red flags. Naonanga vizuri huu mtu, however much I try, huu mtu anitaki.
Mhm.
Unaona? So that's the moment tunaachana or nakwambia tuachane and you be like siuende tu, you get. That alone inakuisha umiza emotions zangu. So hiyo ndo point msichana anakujanga anakwambia alinitumia. You get? So si kukutumia ati sijui ulifanya hizo vitu zote hizo zenye the dirty things, you get?
Mhm.
Haikuangi literally that. Inakuanga ni ume misuse emotions zake, umeharibu time yake, umekuwa while at the very
Mhm. Thank you, thank you.
Hajamaliza, hajamaliza.
Mhm.
start you very well knew huu mtu nayo hakuna penye naendana na yeye. If I have to, atakuwa the sixth option. So our point is, if okay, kwa historia sijui mademu ametumiwa nini, it's true.
Mhm. Mhm.
Nyinyi watu mnatumia mademu because unakatia dem sahii unajua vizuri huu mtu siendi kusettle na yeye, it's a one night stand and it's over.
Sana.
Why do you do that?
Madem tunatumiaga hao madem sana.
We are human beings, we have blood
Na mimi
Thank you,
running in
na agree na
thank you. Sawa.
our veins.
Okay, my point is
wewe na okay.
Tunatumiaga hao madem sana.
before we go the next one, before tupeane nafasi ya mtu mwingine. My point is, my question is the same way we boys do, eh? Hatusemi eti tujakataa vile umesema some do, some don't. Naelewa? Wait, achana mambo na percentage and whatever.
90% do.
The same way you feel the same way, the same way ladies do the same. Unapata you have a girlfriend, umemweka hapo first priority, but hapo kwa list yake akona some other guys, wait, akona some other guys five wenye ni wanywele and whatever and
Yes, my point exactly. Wanywele, wafea,
It's karma.
something.
Ah,
Wasaje
No,
no.
don't we feel the same way?
Called karma.
Ufai
There's
Ngoja,
kusema ati
something called karma.
ngoja Esther.
Karma is putting up with you.
tumewatumia. What's your point?
Naomi.
Karma is putting up with you for
Wait, wait. Sawa.
Mosese, wait,
all the things
Wacha tupe.
wait, wait.
Wait, wait.
umeifanya.
Wait.
Aya, wiki.
Ngoja.
Wiki, wiki.
Wewe wacha niwaambie.
Ai.
Ya wiki.
Hata Mungu aliumba Adam na akaumba Adam na hao warembo wote, unaona?
Ehe. Mm.
So kitu iko ni hivi. Baada sisi tunatumia hao madem sana.
Mm.
Ukweli.
Tunawatumia sana.
Si tunasema
Eh.
Wewe.
una.
No, that.
Okay, mimi ni mwanaume.
Nakubali.
Mimi ni mwanaume, na mimi najua siri zote za wanaume.
Haja make point yake.
Unaona? Na mimi nataka nizifichue hapa sasa hivi.
Ai, mimi siri zangu.
Eh, fichua,
Thank you.
Fichua, fichua baba.
fichua. Mhm.
Unapata uko na, unajua ama dem wameogopa kututumia kwa sababu wanajua nguvu wako nayo si yenye uko nayo, unaona?
Thank you.
Wanajua tu akikosea uchalia ama mplay kama uchalia anajua.
Anampiga.
Hey, dead.
Anaweza mrarua vibaya sana, unaona?
Dead.
Alafu najua madem wengi sana hawakuwagi that stable kwa anajua tu suppose anataka, anajua tu jamaa ndo atamuoa, unaona?
Financially.
Alafu akuja realize that unamplay nini, atajua tu hakuna penye anaenda.
Haumtaki, okay.
Juu dem hapoagi shamba kwao,
And
Yeah.
unaona? That's why wanakuwaga weak.
before dispute hiyo, acha nikwambie reasons mbona.
Wait, wacha amalize.
Wacha tu ni that's why mademu wanakuwaga weak.
Mm.
Na for them being that weak, inafaa tunawa protect.
Mhm.
Unaona, tuna yani tunawa
Ha.
The other thing ni
So acha niongeze hiyo time yake.
Wacha, okay, Clara. Clara, Clara.
Wacha udem atumie time yangu.
Clara, sawa.
Acha niongeze
Time bado ni
Clara.
hiyo point yake.
yangu.
Sawa, Clara.
Kuongea.
Pia mimi nataka kuongea.
Nitasahau.
Clara.
Before tunisahau.
Nitasahau.
Sina mnanyanyasa mademu
Nitasahau.
Nisahau.
Nitasahau.
Huyu
Okay, fanyia.
Hata mimi sasa huko
amesema, huyu
Sawa.
yangu.
Naomi alisema tumepanga list ya madem, si ndio? Sijui kuna Tracy the first wife, sijui
mingi kubwa sana.
Clara, Fei, okay.
kuna mpaka six.
Eh bwana.
What we are doing as men, We are taking priorities. We are strategizing our
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo.
heart.
Hapana.
Umeelewa? In the sense,
Thank you.
it's like this.
Wacha amalize, wacha amalize.
Wacha niongee.
Sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Wacha amalize.
It do happens like this. Tracy nilikuwa nimeweka number 1, si ndio? Tracy ataenda tao apatane na mtu kama Otile Brown ama mtu mwenye ako na pesa, sponye, amdanganye.
Kama mimi.
Mama kama huyu amdanganye.
Ai.
Amdanganye aingie box.
Unaona? Aingie box, aseme Fabi, hiyo pesa yake 10,000 kwa mwezi ni do, nataka 500,000 nikule 1,000, si ndio? Si ataenda. Mimi nitafanya nini? Nitarudi kwa graph nichukue Clara number 2.
Oh, number 2.
Clara, the same thing happen.
Why are you not offering that?
So kitu iko hapa ni, acha nimalize.
No, Fabi, let me ask you.
Kitu iko hapa ni that you need to have strategies. Ukini outfit, nifanye nini?
Hapo kwa
Niko na next option.
Ai mazee.
strategy.
So
Hapana, hapo kwa strategy.
Ona, acha nikwambie Fabi.
Oh, it's okay, it's okay guys.
Wakati wait.
Motion imeshika moto, motion imeshika moto.
No, you can't. Sijaongea bado. No, wait, wait.
Aya, wait, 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 wait. Okay, motion imeshika moto. So kama uko pale nyumbani, we are talking about boy child and girl child. Tuna feel like boy child wako neglected sana. Boy child wanatumiwa vibaya sana. Boy child wametupwa nje.
Mimi situmiwi.
Na hapa motion imeshika moto. Wewe tuambie kwa comment section.
Huh.
What do you feel?
Ngoja.
What do you feel about this motion? And ungependa tuongelee topic gani next time? Hapo tutakuwa tunajibu maswali yote hapo kwa comment section. At Heroes 25, at Heroes Entertainment 254, at Heroes TV, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook and everywhere. So our next person Clara anataka kusema kitu
yes, even our WhatsApp.
No.
inamuwasha, anawashwa. Wacha tusikie anasemaje.
Hapo kwa ameongelea strategy. Na I guess strategy inaanza the first moment unaenda kukatia dem, si ndio?
Mm-hmm.
Na I think ukiwa na strategy unafaa kuambia this girl ama the dem mama mwenye unataka kukatia. Mimi my intention ni acha ikuwe ni one night stand, wacha ikuwe ni we are friends for benefit, mimi nataka ukuwe hivi na hivi.
And someone wait, someone anipunguzie hiyo sauti please, the background.
Unajua
Continue.
so long as umeniambia mimi plan yangu we ni kukua wa hii kazi na mimi nijue mimi ni wa hii kazi, hakuna mali nitajua utaniumiza. So hapa hivi boy child, mnadhulumu madem feelings
Thank you.
Eh,
zao.
Thank you.
So long as
tunawadhulumu sana.
Thank you.
hujaniambia mimi ni wa friends for benefit, nitajuanga mimi pale ni mama.
Wewe ni wa kutoa.
Mike mama.
Mbona usiniambie straight?
Thank you.
Mimi wewe ni wa ha?
It's okay. Reason being
Mosese.
You have to tell me.
hatuambiangi really.
Na the moment you tell me, hapana.
Moses, hata before
Moses, hakuna.
The moment you tell me,
sikia, tunauliza
Hapana, acha Fei aongee kwanza.
the moment unaniambia,
aje tukwambie kwani kama
Acha mpe tu time.
I'll be comfortable.
hujauliza.
Mbona
Okay, sawa, sawa.
Hata nikikupata na mama wako pale hivyo sitaleta shida.
unanyanyasa huyu dem? So upe tu dem time yake aongee.
Attention please.
Nakwambia tu Mose, si twende tumalizane.
It's okay, attention,
Mm.
Yes, Clara.
attention please. Fei, unataka kusema nini nikuwasha?
Clara, mimi kai akinawashwa.
Alafu mimi.
Wewe, so sikia.
Wacha kupoint tu dem.
Point kwa ubaya, si point kwa
Hata before point.
Kama imekuuma tulia boy child.
ubaya. Listen, listen.
Aha,
So, kwa okay, sikiza.
Wewe ni boy child.
Acha kupoint tu msichana hivyo.
So, kwa madem, okay, hata mimi ni dem.
Aha.
Okay, una feel vibaya huyo boy akikuchezea akiwa na maboy madem 6, 7, 8, si ndio? Una feel vibaya. Na wewe unadhani huyu boy anafeel aje wewe ukiwa na uko hapo unajua huyu ni wa kunitumia fare, huyu ni wa kila wiki kunitumia do ya nywele, huyu ni wa kila wiki kumwambia sina food kwa nyumba nitumie, anakutumia. Huyu mwingine ni wa
Sasa ukiwa broke atoe wapi?
Okay, ngoja.
Wacha amalize.
Hey, but yeah.
Attention, amalize.
Ngoja.
Lazima tafute kwenye.
Amalize.
Ujue pia maboy wa feel vizuri ukiwa, alafu umwambi like umesema unataka kuambiwa, si ndio?
Yeah, it's better.
What about you? Mbona usienda kwa boy umwambie baby, mimi niko na wanywele, niko na wa fare, niko na wa chakula, niko
So let me reply to you, Faye. Faye.
Niko na ware.
Faye. Let me reply to you.
na wa rent, yeah.
Let me reply to you. This one. First naanza na yako, then I'll go to your point for B. Unaona Faye, acha nikwambie.
Answer ya huyo alafu nitaanza yao.
The moment nakuja kwako, I expect you, you're not my dad, yes. But sooner or later, nikikuja kwako nikiingia box yako. If I was serious, unafaa kuwa my future hubby, you get.
Sema box yao.
So, you can't expect me ni settle down na wewe and you're not even proving if you can take care of me in the future.
Yeah.
If you cannot take care of me, kids wangu watakula,
Yeah.
Okay, let me ask you.
watalala.
Yeah.
You no wait.
Let me ask you. Is it all only men who take care of women?
Now let me reply to
Hiyo ndo ni kazi yao.
Also women
you.
Hiyo ni kazi
No.
should take care of men.
yao.
Okay, let me tell you.
Ngoja
Moses, mimi niko na swali.
No,
nikwambie.
Mimi
I was
Yes,
niko na swali.
replying. I was replying to you.
ngoja nimwambie ya umeongea about Wa kukuprovidea nini nini nini.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Yes, si ati huyu mwanaume amekaa kwa nyumba tu na wewe, amekaa tu anangoja nini job impate.
Let me tell you, Faye, Faye.
Anatoka asubuhi kwa nyumba kwenda kusakanya job.
No, wait, acha tu ni reply.
Anafai kusweat.
Unaona, si ati ngoja ngoja ngoja
So let me reply to you.
Asweat and
Vita ni ngumu.
ngoja, si ati
provide.
No, don't.
atatoka tu hivi kwa nyumba atoke aende hapo nje apate job ndio imemngoja.
Arudi, arudi, arudi.
Si unaona? Lazima ahustle apate hiyo job.
Okay. So let me let you.
Yeah, ndio dem, kitu dem anajaribu kufanya.
No, wait. Acha nikwambie Faye. If you know very well that sahi mimi penye nimefika na mfuko yangu financially naweza jisustain. Sizi sustain achana na mtu. No, hata akae peke yake. The moment umefika hiyo level ya unaweza settle na unaweza provide for familia yako, look for a wife.
So you're telling me
No settle there. So what I'm basically saying is ukikaa na dem na anze kwenda nje akitaka wanywele wa rent, definitely I mean you're not doing that.
Jo, oh, provide,
Sawa.
Sasa uko na
yeah.
Okay,
No,
swali kwa Clara?
attention please.
that's the first time, Moses.
Haya.
Attention,
The second
Uko na swali kwa Clara?
Yes.
question ilikuwa ya Fabi, ilikuwa ile ya sijui list and whatever. Let me tell you, Fabi, there's a very big difference between upatane na dem kwa barabara na uamue kumwomba namba. That's flirting, sio?
Yeah.
And upate dem pengine is from the neighborhood, umeidentify, umejua character yake, unajua venye ana behave, you get. So point yako ya kukuwa na hiyo list uchambue ni hujajua mtu umemwona and lust. There's a very big difference between lust and love.
Yeah.
So your lust ilikupeleka huko, hujajua huyu mtu anatoka wapi, anastay wapi, anafanya nini.
Hiyo ni ukweli.
So ulimuona, uliona urembo yake, uliona figure and everything.
Hiyo ni ukweli.
So ukamwambia, let me add her to the list, slowly nitakuwa namjua. Akipita ule mama atakuwa mama, which shouldn't be the thing. Unafaa kuwa, no, let me tell you, no, acha nikwambie Fabi, no, the essence of kujua mtu before you make your move.
Hata primary tunapitanga steps. Hata primary unapitanga steps. Na kila end na kila mwaka unafanya end exam. Ha? Unapita hiyo class.
Hakuna kitu kwa life ya hivyo.
No, let me tell you, Fabi, you can't be using someone's emotion.
Wewe. We are not using
Kuna zingine
Yeah.
someone's emotion. We are
Okay.
No.
Hakuna,
strategizing our
Okay.
hapana.
we
It's
So let me tell
are keeping our
okay.
you, no, Moses, I'm not done.
eyes on the focus.
Moses, I'm not done.
Okay, attention amalize.
I'm not done. So, okay, Fabi, basically, usi interrupt.
Yes,
You don't use someone's emotions. You don't use someone's feelings for your own satisfactions, you get.
Yeah.
So the point is, before ukitaka, that's immaturity. That's what you're doing, it's immaturity. Kulist mademu 10 and you want to get a wife. What you do, identify a dem. Unaona?
Okay, on.
Before you shoot your shot or before you make a move, identify udem anatembeanga na kina nani. Unaona? Udem anatoka wapi? Kwa nini yake, like home, the background and everything. Take your time. So when you decide kuendea na huu mtu, you know, nataka kukaa naye. So if things go wrong, ikuwe tu ni things zilienda wrong. Si ati wewe from the start ulijua tu huu mtu ni option. Because unaweza kuja kama option na maybe nilikucrushia, nilikuwa nangoja ushoot your shot.
Acha nifanye jamaa elewe.
So the moment naingia kwa box yako, I'm like, crush wangu alinikatia and I'm falling in love.
It's okay, it's okay,
Yeah.
You get? So don't use me as an option.
Naomi, it's okay, Naomi. It's okay, Naomi.
Udem anajaribu kusema
You don't.
Hii ilikuwa swali, nafaa nimjibu.
Ilikuwa swali. Wacha
Uh-huh.
Nafaa nimjibu.
Fabi. Fabi ulikuwa unasemaje?
Mimi nataka kukujibu, si ndio?
Mm-hmm.
Umesema tu ulianza hii list ya madem sita.
Yeah, I did.
Ulijuaje kuna kwanga list ya madem sita?
Wacha sasa nikwambie.
Because I've been through that, I know.
Thank you, thank you. Tuendelee. Kuna list, si ndio? Na mimi nataka kukuambia, nikakwambia vizuri, we must have strategies, si ndio?
Uh-huh. That's immaturity.
Okay, that's maturity according to you.
Mm.
Okay? Na mimi nakwambia kwa hii life hata let's example tutumie primary life education system, si ndio?
Uh-huh.
Lazima uanzie nursery. Si ni step?
Hii ni shule. There's difference between shule
Kumaanisha the first one ni step.
No, acha tu
na
Ngoja, ngoja, ngoja.
nitamjibu.
Si ni step, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Wewe nikikuja, I said I'm coming to use these women. I am choosing the right one.
Mm-hmm. You, thank you.
Before I meet my lazima you must,
Uko soko.
Ngoja, ako soko.
yes.
Unachambua.
Hata soko wanachaguanga.
Unachambua.
So acha nikwambie Fabi, no, let me reply to you before sasa ni hand over to Clara.
Ana
Unaona?
Wacha tu ni
Before ujibu that, najua no,
No, acha nimjibu Mosese before tuende break.
mimi sitaki hata unijibu. Na niko na swali na Clara kwanza.
no, wiki
acha tu
Niko na
Uliza.
acha
swali.
anataka kusema kitu.
niongee.
Uliza.
Fabi aliniuliza
Hiyo kitu imekwama hapa.
Haya, muulize
swali.
Before
swali.
Uliza.
Hiyo kitu imekwama hapa.
nimalize. Huyu
Muulize swali.
Muulize.
ulisema nini ile time? Ulisema nini?
Nilisema nini?
Amesahau.
Kama nilisema ungekumbuka.
Kuna kitu wewe
Amesahau.
Mambo na
ongea.
Sawa,
strategy.
Wacha
wiki, it's your time.
Mambo na strategy.
niwaambie, acha niwaambie.
Yeah.
Wiki.
Wacha niwaambie, unaona madem hata wakitu play, eh?
Uh-huh.
Si, yani msione vibaya kwa sababu imagine saa zingine alibroke na chali yake mwenye tajiri nini, wewe una kakitu.
Quickie.
So lazima atafute pali zote ya nywele, rent. Yani anakupunguzia gharama, unaona? Wewe hauna kitu utalipa rent, gharama, yani ulipe rent, nywele pia.
So Fabi, acha nikwambie, acha nikujibu Fabi.
Unaona?
Unaona?
Wanatupunguzia gharama.
Niko na swali.
Umesema hata kwa primary.
Umeona? So in short,
Mosese.
Wanatupunguzia gharama.
it's okay guys. Najua imeshika moto.
Mimi nimekubali ni play.
In short, wiki anamaanisha maboys wako tu hapo yani for.
Yeah.
Unacheki yani kutumiwa
For nothing.
For
No, let me
tu.
nothing.
tell you, Fabi.
Hiyo ni ukweli.
Unaona? That is what heroes are fighting
No, Mosese, acha nikwambie. Fabi,
Aya, so in
against.
acha nikwambie.
short, hiyo kwa hiyo point, let's not talk more
Each other.
Niko
About that point.
Okay, another point.
Ile another next thing guys, show imeshika moto tu hapo.
Mosese, ngoja.
Ukiwa tu pale nyumbani, tuma tu comment yako tu tuambie what do you think.
Fabi, kujibu.
Mwacheni nimalize.
Are boys being neglected?
No.
Ngoja.
Are boys being used? Are boys yani wametupwa yani ama ni aje? So another thing ni sometimes unapata pale mtaani, for example, let give me an example of this hii story ilitokea, story ya Shaffie Weru na DJ Joy something, unaelewa?
Boys wametupwa.
Ndio mfalme.
Manze, they talked about something hapo kwa radio live na ikaguza madem, si ni ukweli? Right now walipewa suspension na wakafutwa kazi, si ni ukweli?
Yeah. Yes.
Reason being they talked something yenye iliguza madem, walivutwa kazi.
Kitu mbaya sana.
What actually did he say?
Huyo, wait, wait, huyo msee, huyo Shaffie Weru ako na family analisha na anategemea hapo apate do yake, si ndio? Huyo Joy, DJ Joy ya Mfalme ako na family pia analisha from that show.
Joe Mfalme.
Hiyo ni job, naelewa.
Watu wangeshikwa tu.
Lakini kuna dem tu alitokea tu from nowhere akamobilize wengine, hata kama walifanya makosa, naelewa, at least wange find solution ya si kuachisha kazi.
Hiyo ndio solution sasa.
Wait, solution si ya kuachisha kazi.
Yeah, hiyo ndio
Huyo mtu umefanya familia yake maybe ya watu tano,
Yeah.
No, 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 no.
wait, ya watu tano wako huko wamekosa daily bread just because of you.
Moses, Moses, the thing ni
Na mimi, okay,
So Moses,
ah.
personally na feel like alifanya kupea madem message, akawaambia don't be available for a man,
Men.
Men, yeah.
unaelewa? Aliwaambia hivyo. So hiyo kitu imefanya watu wengi sahii hawapati daily bread sababu ya yao.
Hapana, hapana.
So ingekuwa dem, point yangu ni ingekuwa dem ndiye alisema hiyo maneno,
Angetumia the right word. Angetumia the right word.
acha nikwambie.
angeambiwa tu sijui pole, usirudie tena na endelee kazi,
Unaona hiyo kitu, hiyo ilikuwa kama message, kupass
What
angeendelea kama kazi.
message kwa wale wengine wenye wanafanyaga hivyo.
is the right? Niko na question kwa Clara. Niko na question kwa Clara. If alisema girls please, akatumia mpaka jina please, ndio? Please don't be available for men. Ulikuwa unataka atumie word ingine gani nice?
Let me tell you, Fabi.
Yeah.
Okay.
No, let me tell you, Fabi.
Wacha nimjibu.
Mambo na kutumia jina please.
Please don't be available.
Unajua ni kama ameiweka kitu already, tunakuanga available for every man. Mimi nikipatana na Charlie on social media, vile umeni invite twende to take a coffee. Hiyo ni tunaenda kujuana
A common
Huu ni
pale, si ndio?
coffee.
A
ulafi.
Yeah.
common coffee.
Huu ni ulafi.
Hapana, si ulafi.
Hapana, it was just, ngoja nimalize.
Hii ni ulafi.
Hiyo ni a common coffee.
Anasema
Mtu anazita bibi yake njaa.
Tumeenda pale hivyo tuongee tujuane.
Mtu anazita dem njaa mbona?
After that, mimi najua ni coffee, tujuane na niende home.
Yeah. Thank you.
Haikuwa nikuja hapo hivyo tutake coffee alafu tuende kwingine. No.
You get.
Kama ni ku have coffee, let have tukunywe hiyo chai, hiyo coffee. Hata kama ni hiyo coffee naweza tengeneza kwetu.
Yeah.
Na mbona ulienda? Mbona ulienda?
Sio, ni ile alitaka nijiavail pale
Fabi,
Umfurahishe.
tuongee.
usikatae mwito.
But si uko na right ya kukataa.
Umfurahishe.
No, let me tell you.
Usikatae
Yes.
Hakukulazimisha.
wito.
No, Faye,
There is
No, yeah.
Hakukulazimisha.
let me tell you. Usikatae mwito, kataa wito.
Yeah.
Eh.
Yeah.
That means, no, let me finish.
Yes, yeah.
That means usikatae kuitwa.
Yeah.
Kataa kitu umeitiwa. You get?
Yeah.
So mimi sahi ni inbox. Si ndio?
Umeitiwa coffee.
Ameniambia, no, ameniambia tunafaa kuongea.
Sisema coffee niko nayo kwa nyumba.
Eh?
Tunaongea.
Wait.
No.
Okay, basically when you shoot your shot,
No,
Acha nipike coffee kwa nyumba nikunywe.
Moses, let me tell you, when you shoot your
Nyamaza.
Shida ni
shot, you don't say,
Ah, si ngoja amalize.
hao madem hawajui kusema no.
no,
Their no is yes kama kawaida.
Ah, hapana, hapana,
let me tell you, Moses, the thing
Okay, what do you want to say?
hapana.
is, let's talk over coffee, not go for coffee.
Yeah.
You get?
Yeah.
We talk over coffee, you get?
Coffee.
So when I go there, the basic thing si kuendea coffee. The best thing is what you're going to say tukikunywa hiyo coffee.
Yeah. Yeah.
Unaona? So the moment mimi nimeenda kwa, I know it's strictly talking over coffee. Alafu niambie, okay, nilikuwa nishakata room hapo, so obviously I'll resist because nilikuja
Kwa sababu
Room ya kukunywa coffee.
sikuwa ya, you get?
yeah,
Okay, my point
So
hiyo iko
is,
point, okay, sasa
nini?
I want you to get my point.
nikikuja kwa hiyo story ya kina Shaffie Weru, okay, like I'm not a feminist, you get? And I'm not disputing the fact that walifanyiwa vibaya kwa kufukuzwa kazi. But you know, kuna vitu zi govern in every organization, kuna rules zi govern, human rights to copyright to everything. So pengine in their organization, the human rights conditions haikuwa inawaallow ku go to some extent, which they did. Unaona? And when they were signing those contracts, hatukuwa hapo, you get?
Yeah.
Unaona?
That's true.
So you can't just blame it on women eti women walifanyiwa hivi, Shaffie Weru akaongelelewa, akafukuzwa.
Huyu dem ni mwerevu. Ai, huyu dem ni,
No. It's not that way.
Okay, my point
It's
this girl is
is,
what they defied.
bright.
They defied the rules of your
Ay, huyu dem ni mwerevu.
it was an example.
organization.
It was an example how our boy child are being
So,
Alafu hamtaki kuprotect madem venye ai.
neglected in the community. Yeah? Do you? My point is, hata Hata kama Shaffie Weru walifanya makosa yenye walifanya, haikuwa like kuachishwa kazi pia. Unajua how many people kwa family wenye wanawategemea, unaona ile do kidogo yenye wanapata kutoka hapo hivyo ndio wanalisha familia yao. So I think pia sometimes ingekuwa ni dem alikuwa kwa hiyo job, niko sure angeachishwa kazi. Niko sure angekuwa warned ama ambiwe apewe whatever nini, lakini angekaa kazi. Yeah, because ni boy child, anafaa man up, asilie, akae strong, yani unajua. So manze guys, we have been talking about boy child, boy child, boy child. Boy child, they are being neglected. Unapata ule kijana mtaani pale, ako na story angependa share na mtu, ana msee wa kuambia. Kijana ana end up kutumia madre, kijana ana end up ku commit suicide, yeah, because hakuna msee anamsikiza, yeah, because hana msee wa kumwangalia. Unaambiwa man up. Bro, lia kama ni kulia. Bro, kama uko na kitu ya kusema, tafuta dem, tafuta mwanaume hapo na umuongeleshe. So tunamalizia show. Guys, point hapa hivi 1 minute, 1 minute tukimalizia show. What do you have to say about this program ya boy child and whatever? Tuanze tu hapo kwa Naomi.
So okay, nikiwaacha nasema hivi, in as much as mna try ku go out for boys, stop the mentality and the mindset that nini inafanywa against boys nini, una get like, okay, it's not like everything ikifanyika ingekuwa like ni dem ama ingekuwa ni dem ingekuwa hivi, unaona? That's a mindset. Erase it. Unaona? The moment you do that, uta start dealing with facts, not illusions, una get? But anyway, umeniona I'm not a feminist and msinichukulie vibaya, I was just trying to protect our girl child. Meanwhile, kwa IG unaweza nikatapa @Naomi_Cameline. Not that's Instagram, and then Facebook @NaomiCameline and Twitter Naomi Cameline. Asanteni sana, nawapenda wote.
Yes, Fei, talk to us.
Hizi ongea kwanza. Okay. Like, I don't agree with these guys when wamesema about boys. All of us are human. So, we don't have to neglect these boys for kufurahisha madem. So, me like a girl, na support boys waache kuneglectiwa. So, thank you. Heroes Entertainment 254.
Yes, Wiki, talk to us.
Okay, despite tunaona kama chali wanadhulumiwa, si wote tunaishi kwa country moja, we are human beings. No, tusiangalie gender sana. So hiyo ndio kitu naweza sema mimi.
Yes, Fabi.
So mimi point yangu itakuwa tu in the 21st century, the current century tunaishi saa hii, boy child amefanywa kipofu. In short ni anaonewa. Ndio. So mimi naweza tu omba hivi. It's a high chance dunia pia ijue tuko na macho yetu tunaweza jionea.
Yes, Clara.
In as much as tunaongelea boy child being neglected, tunafaa kuwa in a situation where pia wanakuwa supported in one way or another. But chali akisapotiwa ile sana, itasemekana ni mama's boy. So a man should be strong.
Thank you.
Yeah.
Yo, mmesikia story ni boy child, boy child, boy child. Manze, ila tu kitu mimi naweza waambia, despite pia tuna support ama dem, wacha pia tu support maboy. Maboy huko manze wanapitia lot, hawana watu wa kuongelesha. Maboy child wana go into drugs, unajua, wanatumia bangi, miraa, yani wanakunywa. So, reason being ni sababu hawana msee wa kuwashow hii story, unajua. Maybe msee ana go story personal na angependa tu msee wa kuzungumza na yeye. So kama wewe ni boy child uko pale na unapitia through a lot, tutafute at Heroes Entertainment 254, ama tafuta tu mrembo tu ako hapo karibu akusaidie mzungumze naye, ama tafuta tu mzae yako hapo karibu mzungumze na mueleze chenye kinakusumbua. Maybe in one way or another unaweza saidika. So in the meantime, wewe uko pale hivyo unasikiza hii show, uko pale hivyo umewatch hii show, tuambie what do you think? Are boy child being neglected? Hapo kwa comment section. Bila kusahau hapo tu kwa hiyo notification bell hapo hivyo, hapo mahali kumeandikwa subscribe, tap tu hapo hivyo na kidole yako kama ni touch screen, kama ni mouse finya hiyo panya hapo kwa hiyo nini, subscribe to Heroes Entertainment 254. Subscribe hapo every subscribe to Heroes TV. Enda pale hivyo Facebook, like our page, Heroes TV, Heroes Entertainment 254, Instagram Heroes TV, Heroes Entertainment 254. Utakuwa unapata hizi story kibao. Every week tutakuwa tunakudropia new story, new story hapa hivi, tunapiga moshene, tunazungumza tu, tuambie ungependa tuzungumzie gani. In the meantime, it's your boy Mosese the Storyteller. I say tunawapenda sana, until next time, same place.
Bye. Bye Shelly, nawapenda.